Rama K Online.
Burna Boy ameweka historia ya kuwa msanii wa Nigeria aliyetajwa mara nyingi zaidi katika tuzo za Grammys mwaka huu 2024, na hii ni baada ya kupata nominations nne mfululizo mzee. Amepata nomination kupitia wimbo wake ambao unajulikana kama Sitting on Top of the World kwenye kipengele cha Best Melodic Rap Performance, I Told Them kupitia Best Global Music Album, Alone kama Best Global Music Performance na City Boys uliotajwa kwenye kipengele cha Best African Music Performance. Mwaka wa 2021, Twice as Tall ya Burna Boy ilishinda tuzo ya Grammy kama Best Global Music Album akifuatwa na Davido aliyepata teuzi tatu, huku Ayra Starr, Olamide, Fireboy, Asake, Seun Kuti, CKay, Tyla, Musa Keys na Seyi Vibez wakiwa wametokea mara moja kila mmoja, au sio bana? Lakini msimu wa 66 wa tuzo hizi haujawa upande wa Tanzania sana na East Africa baada ya wasanii wake kukosa nominations huku zikiwa zimetawaliwa na wa Nigeria tupu. Sherehe ya tuzo zitafanyika Februari 4 mwaka 2024 kwenye ukumbi wa Crypto.com huko Los Angeles. Sasa tukufuatisha list ya wasanii ambao wamepata charts nyingi sana, African acts with the most nomination at the 66th Grammys Awards. Burna Boy anazo nne, Davido anazo tatu, Ayra Starr, Olamide, Fireboy, Asake na wengine nilikutajia wamepata nomination moja kila. Lakini kutoka hapa Kenya mzee, nomination tunayo sifuri. Yaani nadhani kwamba East Africa kuna namna ambavyo kidogo nomination zimekuwa zipo chini kiaina. E bana, licha ya mafanikio makubwa yaliyowapa Diamond Platnumz pamoja na Rema kutoka Nigeria ni kwa kushinda tuzo kubwa duniani, lakini hawajafanikiwa kugusa kwenye listi ya wasanii wanaowania tuzo za 66 za Grammy zilizotangazwa Ijumaa Novemba 11. Diamond ndiye Best African Act kupitia MTV na aliwahi kushinda tuzo mbili, lakini huku Rema aliwahi kushinda tuzo mbili za Best African Act na Best Worldwide Act Africa ndani ya usiku mmoja mwaka 2015 MTV EMA Awards, huku Rema akiwa na tuzo ya wimbo bora wa mwaka kwa smash hit yake ambayo inajulikana kama Calm Down Remix aliyomshirikisha Selena Gomez kupitia MTV Video Music Awards mwaka 2023. Ila sasa kwa mara hii design kama bahati haijadondokea upande wao bwana.